Naam, karibu tena mtazamaji kwenye meza ya KTN Leo Michezo. Tunaarifiwa kuwa baadhi ya wawaniaji wa urais katika shirikisho la soka humu nchini FKF wakiongozwa na Sam Nyamweya wamepinga utaratibu wa uchaguzi huo wakidai bado hawajaridhishwa na bodi ya uchaguzi. Vigogo hao wamekiri kwamba hawatashurutishwa kujihusisha na uchaguzi na huenda wakalazimika kufanya uchaguzi kivyao.
One of the things is we will follow the law. We will get all the counties which have been registered. We have an AGM. At that AGM, we appoint a board. Yeah? After appointing a board, we go to the registrar. We ask the registrar and the government to approve that board. Then we call for our own elections. We might even go as far as electing interim officials to run football for 1 or 2 years to sort out the mess which is there. So we have too many options, but we want to do those options within the law.
Hatuna imani na ile board ya uchaguzi ambayo iko kule Kandanda House. Inachukua zile nomination kwa wagombeaji ambao wao wenyewe wanajua kwamba hawa ni project ya ofisi ambayo imekuwa hapo ili kuonyesha kwamba kuna competition ama kuna uchaguzi ambao unaendelea.
We want to go on record that we are uncomfortable with the electoral process to elect new officials of the FKF. Despite the process being nullified twice with irregularities, it is unconstitutional and blatantly in violation of the basic expectations of a democratic process that is credible, free, fair, and veritable exercise.
Mwanariadha Nicholas Kimeli anapania usajili ama kusajili muda bora zaidi atakaposhiriki katika mashindano ya Continental Tour kule Ostrava. Nicholas ambaye ni bingwa wa chipukizi Afrika katika mbio za nyika ana imani kuwa nyota yake itaendelea kung'aa kwenye mbio za mita 5,000.
Najiandaa kwa races ambayo iko mbele yetu kama vile Ostrobak ambayo itakuwa tarehe 8 mwezi Septemba. So naweza sema na trainia hiyo saa hii ni focus ili niweze nione kama naweza kimbia bado PP. My aim target ni come next year. Mimi na aim Olympic sana. Tulianza kuaim mwaka huu ingawaje ile challenge ya COVID-19 ilitokelezea. So tumekubali na tumeanza kujiandaa mwaka kesho ili tuweze kuingia timu ya Kenya 2021 Olympic. Kwa Mwenyezi Mungu tunaomba hiyo tu, na tuna target races ambayo bado iko kwa hii season kidogo kidogo, kama ile Classic Kipkeino ambayo itafanyika kule Nairobi, tunaweza tutajumuika pamoja.
Laban Mwashigadi ambaye ni waziri wa michezo katika kaunti ya Taita Taveta amekiri kwamba kaunti hiyo itafaidika pakubwa pale klabu ya Sofapaka itakapoanza kucheza mechi zao za nyumbani kwenye ligi kuu ya soka katika uwanja wa Voi. Hata hivyo, ameweka peupe kwamba Sofapaka hawajaununua uwanja wa Danson Mwanyumba.
Kweli ni kwamba hizo timu mbili zimekuja zikaomba tu uwanja tuutengeneze ili waweze kuutumia kuchezea zile mechi zao za nyumbani. Na hiyo nilikuwa nataka kusema ni bahati kubwa sana, kwa maana wakati timu zinakuja kama Sofapaka na zile timu zingine kubwa kubwa kama Gor Mahia zitakapokuja hapa kuchezea mechi wakati wa Premier League, basi tutakuwa na bahati kwa sababu wageni watakuwa ni wengi sana, na hawa wageni watakuja waishi hapa kwa kipindi cha wiki moja, wiki mbili, na watakuwa wametuachia pesa kwa sababu lazima watafute malazi na watafute vyakula hapa hapa Taita. Kwa sababu hiyo timu hizo zikija zikicheza itakuwa ni bahati kubwa sana, kwa sababu tutakuwa tunaziona sisi hapa kwetu live, na kiuchumi watakuwa wametupeleka juu, na labda kama mechi inaenda kuchezwa Saturday, siku mbili ama tatu kabla hiyo mechi tunaweza weka curtain raiser hapa Taita Taveta County, na curtain raiser itakuwa ni vijana wa mtaani wanacheza ili kwamba vipawa vyao vionekane.
Bila shaka maendeleo mashinani ni kama hayo. Mtazamaji, mimi sina la ziada. Asante sana kutazama taarifa za KTN Leo jioni ya leo. Kipindi cha The Front Row kipo njiani chini ya usimamizi wa mwanahabari mwenza.